Neema ya Bwana iwe pamoja nanyi nyote. Tunashukuru kipindi kizuri ambayo kimepita chini ya ulinzi wa Bwana. Bwana wamelisha fundisho nzuri, na tunashukuru makwaya zote ambazo zimetutangulia katika programu hii, kila yule aliyechangia ili mambo yaboreke kwa ajili ya utukufu wa Bwana abarikiwe. Tunafika muda mzuri wa kuweza kusikiliza neno takatifu ambalo linaongezwa kwa yale ambayo tumejifunza tangu asubuhi, na siku ya leo ni siku nyingine ya pekee katika maisha yetu. Watoto wanapokuwa wamemaliza kipindi chao watulie kanisani ili watupatie nafasi sote tena kwa ajili ya kujifunza. Tutaalika nguvu za Roho ili aweze kutupatia mafasaha ya maneno haya na kila mmoja aweze kubarikiwa katika siku ya leo. Roho
Mutakatifu Kiongozi amini, utushike mukono tulio wasafiri.
Tupe kusikia,
utupe kusikia sauti ya upole
Baba wetu na Mungu kunena na tuweze kusikia yale yanayotoka kwako katika jina la Yesu.
Fuata na ongoza nyumbani.
Haleluya, Haleluya.
Amina. Amina.
Bwana awe nanyi.
Na pia nawe.
Katika mchana wa leo kuna fundisho nzuri, fundisho ambalo lina mguso wa pekee, na fundisho hili linatujia likisema umeokolewa ili utumike. Nimeokolewa kwa ajili ya kazi. Kuokolewa ili kutumika. Je, unaweza ukamwambia yule aliye pembeni yako na kusema umeokolewa kwa ajili ya kazi? Tuende. Haleluya, haleluya.
Amina.
Tuko katika kitabu cha Waefeso sura yake ni ya pili. Hapo ndipo tunapata fungu kuu letu la leo. Waefeso sura yake ni ya pili kwa shairi la 10. Hapo ndipo tunapata fundisho, kiingilio ya fundisho yetu. Msomaji, tusomee Waefeso sura yake ni ya pili kwa shairi ni la 10. Inasema nini?
Inasema hivi: maana tu kazi yake,
Maana tu kazi yake
tuliumbwa katika Kristo,
tuliumbwa katika Kristo,
tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
tutende matendo mema Amina, haleluya.
Amina.
Maana tu kazi ya mikono ya Bwana. Jambo ambalo tunalisahau katika maisha yetu ni kutambua kama tumekuwa kufuatana na mipango ya nani. Watu wengi wamezani kwamba wamekuja na wamekuwa miongoni ya wanaoishi duniani, hawajui ya kwamba Mungu amewakubalia waweze kuwa miongoni ya wanaoishi anapokuwa na malengo matakatifu. Shairi hili linatuambia ya kwamba maana sisi tu kazi ya mikono ya Bwana. Bwana amekubali tuweze kuzaliwa. Bwana amekubali tuweze kuwa miongoni ya wananchi. Bwana amekubali tuweze kuishi kwa sababu ametutolea kazi. Jambo lingine, Bwana amekubali uwe Muadventista wa Sabato.
Kwa sababu lengo ni kutenda kazi. Jamani, tuelewe ya kwamba kuna maswali muhimu ambayo kila mtu angeweza kujiuliza katika maisha yake. Tangu nimeokolewa na nilipokubali wito wa wokovu, nimetenda kazi gani kwa ajili ya Mungu? Ikiwa moyoni mwako umehakikisha kwamba wewe umeokolewa, unadhani tangu umeingia katika milango ya kanisa, unapokubali kubatizwa, unapokubali kuitwa msabato, kazi gani umeitenda ambayo Bwana ataitazamia na kusema huyu mtu ametenda kufuatana na malengo yangu? Haleluya, Haleluya.
Amina. Amina.
Tuna kazi ya kutenda, na kama Bwana alijitoa na akatuokoa ni kwa sababu alitaka atuone katika kazi, na vitu ambavyo lazima tuvitende ni vitu ambavyo vitampendeza kuwaleta watu kwa Kristo. Wokovu bila kutenda kazi ni wokovu usio hai. Mtu ambaye anajidai kwamba ameokolewa, lakini anaonekana anaendelea kukaa, imani yake inadhoofika. Ikiwa Mungu alikukubalia uwe miongoni ya wale watakaoshiriki kazi yake takatifu, ni sababu alitaka imani yako iwe hai, iendelee kusimama imara. Wengi ambao hawashiriki kazi baada ya kuokolewa wanarudi nyuma. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza 16 shairi la 12 tunapata historia ya Daudi. Daudi aliyekuwa mtumishi wa Mungu. Biblia inatuelezea uchaguzi ambao Mungu aliuweka katika maisha ya Daudi. Na katika nyaraka za kale wanapozungumzia mtu aliyechaguliwa na Mungu, hata kama awe mfalme, anasimamia kazi ya kutawala na uongozi wa taifa, na anasimamia pia kazi ya kupeleka taifa la Bwana katika utaratibu wa mambo ya kiroho. Bwana Mungu akamkubalia Daudi, akamtuma Samueli katika familia ya Daudi. Samueli alipofika katika familia ya Daudi, Bwana yeye mwenyewe akamwambia Samueli, nimemchagua huyu umupake mafuta. Ukisoma kisa hiki cha Daudi, wanatuambia ya kwamba Samueli yeye mwenyewe kwa kumuona Daudi alimdharau. Wanatuambia ya kwamba baba yake na Daudi yeye mwenyewe aliposikia ya kwamba wamekataa wengine wote, alikuwa amezani ya kwamba katika familia yake hamtatoka nani? Mfalme. Sababu yeye mwenyewe kwa kumuona Daudi aliona ya kwamba hana maumbile ya kifalme. Walimuuliza wakasema, je, hawa ndio watoto wako wote? Akasema, kweli watoto wangu ndio hawa, lakini mwingine anayechunga kondoo maumbile yake hayajafanana ya kifalme. Wakasema, mumuite, mumulete hapa. Na alipokuja Samueli ambaye ni mkuhani wa Mungu, yeye mwenyewe alipomwona akasema, baba, ulisema kweli, huyu na maumbile yake hafanane kifalme. Lakini Mungu akanongoneza katika moyo wa Samueli akasema, nimemchagua umupake mafuta. Jambo ambalo liliacha Mungu aweze kumchagua Daudi ni kwa ajili ya kazi. Bwana Mungu hajawahi kuchagua mtu isipokuwa amekuchagua kwa ajili ya kutenda kazi. Ukisoma kitabu cha Waefeso kinasema ya kwamba kuna vipawa vya Roho ambavyo Mungu ameviweka kwa ajili ya kuimarisha kanisa lake, na inasemeka ya kwamba kila mmoja katika kanisa ana kazi, wengine mitume, wengine makuhani, wengine wahubiri, wengine waimbaji, wengine wa kufanya miujiza. Kila mmoja ikiwa ameingia katika kanisa la Bwana Ni kwa ajili ya kutenda kazi. Sikupata kipawa kinachosema ya kwamba wengine akawafanya wasikilizaji. Kile kipawa sijakipata. Inamaanisha ya kwamba wewe umeingia kanisani na umejifanya kuwa msikilizaji, haujatimiliza mapenzi ya Mungu kwa kukuchagua. Mungu yeye mwenyewe anatushangaa anapoona watu ambao amewaokota katika hali ngumu, amekuondosha katika mazingira ya hatari, anakusogeza karibu naye ili uwe miongoni ya watakaomtumikia. Sasa unapofika kanisani unakaa kitako, inamuumiza Bwana. Ni miongoni ya hali zinazomuumiza Mungu kuona hatusimame kwa ajili ya kazi yake. Wana wa Mungu, kuna watu walio kanisani kuwatazama utazani wanatenda kazi kwa ajili ya Bwana, akumbe wao wenyewe kazi hii haiwasaidie kitu chochote. Nilikuwa nikifikiria tabia ya wale wanaotumika kwenye parking. Najua kila mmoja amesafiri siku moja katika maisha yake. Nilikuwa nikitazama namna wanavyopenda hapo kwenye parking. Unapofika kuna watu fulani hivi wanangojea, wanawaita manamba. Katika Swahili yetu ya huku tunawaita wabombere, si ndio? Wale wabombere, wale manamba wanashughulika na watakaosafiri na wanasema maneno mazuri eti kwamba tunaenda. Unapofika hapo unasikia tunaenda, wewe ndiye unabaki, tunaenda tu, wewe ndiye unabaki, tunaenda, tunaenda, umebaki, tunaenda. Wanakuingiza katika gari, unapotulia anatoka ndani, anaanza tena wewe, anaanza tena wengine. Sasa mnapoanza safari ndipo mnagundua ya kwamba hata yeye alisema tunaenda, lakini haiko katika safari. Wengi hata wanakuwa na hizo kotaki, wanaingia katika gari, anachamusha, anasogea mbele, anarudi nyuma, unasema mambo yana tuingie, tuingie. Mtakapojaa anatoka ndani, sasa muende na amani ya Yesu Kristo. Kuna washiriki ambao wamemtumikia Mungu kama manamba, wanasimama mimbarani, wanaingia katika kartie, wanatangaza habari ya Bwana, lakini wao hawako katika safari pamoja nasi. Shughuli zao ni kutafuta watakaoenda katika safari, ila wao hawana mpango wa kwenda wapi. Ndio maana utaona tabia yao, anaimbia Mungu vizuri, anatangaza habari vizuri, lakini ukimuuliza tunaenda, anasema mimi nilitafuta wateja tu. Yuko katika kazi ambayo yeye mwenyewe haijambadilisha. Tuelewe ya kwamba Bwana Mungu ameita kila mmoja kwa ajili ya kazi, na ikiwa wewe uko kanisani, ila unapofanya evaluation ya mambo yanayopitika kanisani na haujipate katika kazi hata moja, ujue ya kwamba umetoboa. Hatujakuwa pamoja nawe. Jambo la pili, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tusomee kitabu cha Matendo ya Mitume 20 shairi la 9.
Matendo ya Mitume 20 shairi la 9 Neno la Bwana linasema, Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani.
inasema nini? Asante. Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani,
akalemewa na usingizi sana,
akalemewa na usingizi sana.
Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri,
na wakati Paulo alipoendelea sana kuhubiri,
akazidiwa na usingizi wake, akaanguka toka orofa ya tatu.
Amina. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hapa tuna historia moja ambalo litakusaidia. Ni historia ambalo limenisaidia. Wanatuambia siku moja Paulo katika shughuli zake za mahubiri akafika pahali fulani kwa ajili ya kazi ya mahubiri. Namna vile watu wanapopenda mahubiri, namna vile umetulia katika viwanja hivi, waliingia katika ghorofa na Paulo akaanza kuhubiri. Kuna kijana mmoja alikuwa akiitwa Eutiko, akaenda naye, alisikia habari za Paulo eti kwamba Paulo amefika. Pengine katika haja zake alipenda siku moja amuone Paulo anapohubiri.
Yule Etikio alipofika huko akasema, mimi sitaingia ndani kwa sababu nikiingia ndani inaonekana tangazo la pasta litaninasa, sababu ninapenda kutumikisha simu. Akasema nikibaki nje sitaweza kusikia yanayopitika ndani. Kile ambacho nitatenda, nitapanda kwenye dirisha ili wanapohubiri nisikie, lakini wanaposema kila mtu wa simu tunachukua, nina sote kidogo na ninaondoka. Yule ni Etikio, ni mtu ambaye yuko dirishani, wanaposema Bwana asifiwe anasema amina, wanaposema nje jambo anasema jambo. Kuna watu ambao wako kanisani hivi, unakosa yuko ndani, yuko walio ndani wanapomuona wanaona ya kwamba wako pamoja naye, na walio nje wanaona kwamba wako pamoja Etikio.
naye.
Yule Etikio alipokuwa hapo dirishani akakaa, wakafundisha mafundisho. Paulo akafundisha fundisho, Biblia inasema mpaka usiku. Jamani, hapo ndipo ninashangaa, akumbe mambo ya kufundisha mafundisho marefu yalianza zamani. Watu wanaopita mibarani na mafundisho marefu, hata mpaka Paulo shujaa wa imani anakokota mafundisho. Tuangalie, Biblia inasema alifundisha kiasi kwamba kakijana kalikokuwa dirishani kakafanya nini? Kakasinzia, kakasinzia. Kaliposinzia kale kaEtikio kakaporomoka na kuanguka nini? Chini, ghorofa la tatu. Kalipofika chini hakuna swali, kamefariki. Anaenda kanisani, anarudi yuko maiti. Tuko pamoja? Habari shida hiyo itapata watu wa kanisa, wanasema ni nyinyi ndio mlianza hapa mikutano, mtu alikuja kutazama mambo yenu, ameporomoka, amefanya nini?
Kufa.
Wanaleta habari katika chumba, wanasema kuna mtu amefariki huko nje. Paulo akakata hutuba, tuende nje. Paulo alipotokea nje akakutana na kijana kamefanya nini? Kamefariki. Biblia inasema ya kwamba akaomba na akakafufua. Ukiendelea kusoma Biblia inazungumza ya kwamba wakati walipofufua Etikio akamfuata Paulo, akaingia kanisani, akakaa, akatulia. Unadhani Etikio atalala tena? Shida, kuna shida kwa wanaolala wapi? Utaporomoka. Jamani, kuna vitu ambavyo vinatuweka katika wasiwasi katika maisha. Jameni, kamata siri hii vizuri. Nilizungumzia watu tulipokuwa katika semina. Jambo la kwanza, unapofika pahali watu ni wengi na wanawapatia chakula, jiheshimu. Lile ni jambo la ngapi? Jambo la pili, ukiona uko katika kundi la watu wengi usilale, sababu kichwa, ubongo unaweza ukalala, lakini viungo havifanye nini? Havifanye nini? Unastuka tu mambo yameenda vibaya na unaenda na jina Etikio. Shida yake haikukuwa usingizi, kwa sababu kuna wengi walikuwa kanisani wamelala. Kuna wengi hapa tunaendelea kusema bafle iko karibu naye sana, lakini analala. Si wapo humo? Kama kuna mtu ambaye amelala pembeni yako, umguse, unasema Etikio amka. Haleluya, Haleluya.
Amina. Amina.
Kama kuna yule ambaye amelala, umguse kidogo, unasema Etikio, kwa sababu kuporomoka kunakuja. Haleluya, haleluya.
Amina.
Jameni, huyo Etikio shida lake siyo usingizi, kwa sababu kuna wengi walipoona mambo yamezidi, na katika kisaikolojia, wakati mambo yanazidi, ubongo umezoea jambo mojelelea, unaanza kupoteza nguvu ya kufuata, na mtu anafanya nini? Analala. Hata hapa tukifanya saa mrefu, tunaposema mpaka jioni, watu watalala. Ndio maana kuna muda wanasema tusimame kwa maombi, tukae, tupige magoti ili ubongo uwe katika nini? Katika kubadili. Hiyo ndio pumziko. Amina.
Amina.
Wale waliokuwa wakilala katika chumba hawakufanya nini? Hawakuanguka. Shida ya Etikio ilikuwa pahali anakaa. Ikiwa katika kanisa umekaa vibaya, watu wanakosa huko nje ya kanisa, huko ndani ya kanisa, jigolelee. Kwa nini? Kwa mporomoko. Etikio huyo anawakilisha Wakristo wanaoishi kama wafanyakazi wale kwenye nini? Kwenye parking, ambao hawako katika safari, si wasafiri, lakini wanazungumzia mambo ya nini?
Ya safari.
Kuna watu wengi hapa tunaweza tukasema jambo la ubatizo, wamemaliza kuimba wimbo mzuri, muje kwa Bwana mupate ubatizo, mumkubali Yesu. Nauliza na wewe, anasema mimi hapana. Sasa unasema huyu mtu anasema watu wabatizwe, lakini yeye hafanya nini? Kuna watoto ambao wanaenda katika vituo, si ndio? Wako naambia watu, jamii, Yesu anakuja, tunaenda mbinguni, lakini unauliza na wewe sasa za nini miaka unakosa mbinguni, wataita listi ya watu wa miaka, wanasema walio na miaka ndio waingie. Hakuna jambo la mwaka. Etikio aliposinzia akaanguka. Ukikaa katikati kiroho, ukikaa kwenye dirisha la kiroho, sio ndani ya mambo ya kiroho, ukikaa kwenye dirisha ya kiroho utaendelea kuanguka pole pole pasipo kufanya nini?
Kusimama.
Pasipo kujua. Yule Daudi ambaye alichaguliwa na Mungu kwa ajili ya kazi, akaingia katika vita, anaua watu wengi, anafanya kazi ya Mungu vizuri. Yule Daudi msimchezee, mpaka Biblia inamuita mtu wa vita. Ni kijana ambaye anapoingia katika vita, wanaambia waadui, wanasema Daudi anakuja, wanasema tuondoke, kwa sababu ni mtu wa nini? Yule Daudi alizoea maisha ya vita, alitekeleza kazi ya Bwana namna uchaguzi ambao Bwana alimtoa. Siku moja muda ukafika, Daudi alikuwa amekuwa mfalme. Sasa pahali aendelee kukaa katika kiroho kama kawaida, akakaa kwenye dirisha ya nini? Ya kiroho. Na ni siku Daudi aliporomoka. Wakati wafalme walihitajika kuenda katika vita, Daudi anabaki nyumbani katika starehe. Wakati wengine wanaenda katika vita ya mahubiri, tunaenda Butembo Mutiri kwa ajili ya mahubiri, wewe unabaki katika starehe za nyumbani, utaporomoka. Siku moja wanajeshi wameenda katika vita, na vita wanapovifanya sio vita kama vyetu. Hao ni vita, wanagongana, wanamaliza, wanarudi. Wanaweza wakafanya hata miezi 6 kwenye nini. Daudi amebaki nyumbani, jemadari Yoabu ameenda, maaskari wote kama Uria na wengine wameingia katika vita. Daudi kinabaki nyumbani, kinabaki na zamani ya kukua jeshi la taifa, vijana wote ni wanani?
Jeshi.
Ni maaskari. Maana yake wakati wa vita hakuna atakayebaki. Inamaanisha ya kwamba Daudi alibaki nyumbani na kijana kidogo kidogo, na yeye tu mwanaume. Na sasa na kijana ambayo inalegea legea, kwa sababu kuna kijana unapokaona unasema haka tu, na wakatakaposikia na mlio wa bunduki kanaanguka, tukaache. Daudi anapobaki nyumbani, si ni mtu wa vita? Basi hana kazi la kutenda, analala, inachokesha. Anaenda kwenye sebuleni, anaangalia televisheni, inachokesha. Iko na wanawake, hawezi enda kwenye jiko ili waweze kupiga mawe. Anafanya nini? Inachokesha. Baada ya hayo anasema haja nitembee kwenye gorofa ili niweze kutazama hata mji, kwa sababu vita haiyaisha, amebaki nyumbani. Angekuwa kwenye vita, angelikuwa akifanya nini?
Tumika.
Akitumika. Anasahau wito. Baada yake alipopanda huko kwenye gorofa, na mnajua kulikuwa maaskari walinzi ambao walikuwa wanaishi katika viwanja vya mfalme, na kuna msichana mmoja ambaye alikuwa ni mke wa askari wa Daudi ambaye wanamuita Bathsheba, mke wa Uria. Yule Yule msichana wa mama wananawa, si ndio? Muda wote anamaliza kupika ananawa, anaenda sokoni, anatoka ananawa. Mama muda wa kunawa ukafika, akaingia kwenye nini? Kwenye bafu. Alipoingia hapo, ka Daudi kafalme ambao kamejisahau, kanapitapita huko juu, macho hayana mpaka. Na mnajua ubongo wa baba unakokotwa na vitu vinavyovutiwa kwenye mwili wa wanani. Ni kusema unaona hivi kidogo, unaangalia hivi tena unarudisha kidogo hivi. Ah, hapa kuna nini? Daudi alipoona mama, na mnajua zile bafu za wamama wake wa askari ni bafu tu za vita, si mnaziona juu hakuna. Daudi alipoona akasema huyu, anarudisha tena macho, anaangalia, anasema hapa kuna. Na hapo mara moja akakamata maamuzi, akasema wamlete hapa, nimepata kazi. Amepata nini?
Job.
Alikuwa hana kazi, amepata nini? Ninashughulikia. Na mfalme akikuita hakuna swali, hakuna nini?
Swali.
Mfalme anakuhitaji, usiulize anasema nini, kichwa hapo inaenda hakuna. Wakaenda mwambia Bathsheba, Daudi anakutaka. Na kulikuwa kanuni ka kusema ya kwamba wanawake wote wa maaskari na maaskari wote katika muda wa vita hakuna tendo la nini, kwa sababu inaweza ikaacha tushindwe katika nini. Daudi aliyechaguliwa kwa ajili ya kupigana na maadui wa Israeli, aliposahau kazi iliyoacha Mungu anamchagua, Daudi akaingia katika dhambi. Biblia inasema ni wakati walipokuwa wamelala, wakati walipokuwa wamesinzia, ndipo adui alipanda mbegu iliyo namna gani? Unapokuwa umechaguliwa na Mungu, amekuokoa kwa ajili ya kazi, utakapokubalia kusinzia kidogo katika maisha yako, shetani anapata mlango wa kuingia katika maisha yako. Na unaposinzia anakuporomosha kutoka kwenye ghorofa na unaanguka chini, na unapoanguka anakuua kama Etikio. Kusipokuwa mtumishi wa Mungu kama Paulo, utabaki katika kifo cha kiroho na unaangamia. Kila mmoja aangalie hali yake ya kiroho. Tunapomaliza fundisho letu la leo, uelewe ya kwamba Yesu amekuita na huyo Yesu amekuokoa. Kama amekuita na alipokuita akakuokoa, alitaka uweze kutenda kazi kama vile tunaposoma katika kitabu cha Yakobo 1:22. Kitabu cha Yakobo 1:22 nasema ya kwamba tusiwe wasikilizaji tu, bali wanani?
Watendaji.
Maana yake katika kanisa la Bwana kila mmoja anahitajika aonekane ametambua kazi iliyoacha Bwana amwite. Kila anayeokolewa anajulikana kwamba ameokolewa anapotenda kazi kwa moyo. Kila mmoja aliyeokolewa, watu watajua ya kwamba umetambua wokovu wako utakapotenda kazi. Kwa nini?
Kwa moyo.
Kama hautatenda kazi, maana yake umepuuzia wokovu uliopokea kutoka kwa Mungu. Sio kwa kukaa dirishani kama Etikio, sio kwa kuhimiza watu waingie kanisani, ijapokuwa sisi hatuna mpango wa kuingia kanisani, lakini ni kwa kuweza kutenda kazi kwa ajili ya kumshukuru Mungu aliyekuokoa. Wakati unapotambua kwamba Bwana amekuokoa, kubali kukabiliana na mipango yake. Bwana ana mipango mitakatifu ambayo anataka uyatende. Je, uko tayari kuyatenda? Mungu amekubali siku ya leo uweze kukaa katika viwanja hivi. Jiulize, je, uko tayari kusikia sauti yake? Ndugu yangu, pengine ulikuwa huku kanisani lakini haujajitolea kwa ajili ya kutenda kazi yako. Ndugu yangu, pengine ulizani ya kwamba kanisa na mambo ya kiroho ni kufanya propaganda kama kuuzisha sabuni na mambo mengine, lakini leo umeelewa ya kwamba ikiwa Bwana anakutolea nafasi katika kazi yake, ni katika mpango wa kutaka utende kazi.
Lakini pengine haujasimama na kutenda kazi hii kwa moyo. Ndio maana leo anataka usimame na kutenda kazi. Katika mchana huu wa leo, ni nani anayesema Mungu uniweke katika nafasi ya heshima ambapo nitaendelea kusikia sauti yako inayoomba nitende kazi kwa moyo? Mungu, nataka unitumie kufuatana na wito takatifu ulionitolea. Yule mtu ambaye anasema Bwana, leo niko tayari kusikia sauti yako na kuweza kutenda kufuatana na namna ulivyokubali nipokee wokovu, ataweza kusimama pamoja nasi. Yesu akuita, akuita wewe,
Uje leo, uje leo,
kwani usita, akuita wewe, utapaa upeo.
Musikie, musikie, Yesu akuita, ujitoe moyo sasa.
Usikie, twende pamoja, usikie.
Musikie.
Bwana Yesu ana mpango na maisha yako. Katika siku ya leo, Bwana Mungu anataka akurudishe katika utaratibu ulioacha na
Yesu
siku ya leo anaenda kukutendea muujiza kwa kubadili maisha yako.
Ujitoe moyo sasa.
Tunapotaka enda kwa stanza ya pili, nilipenda kila mmoja anapozungumza na moyo wake, na pengine umesimama kwa kutazama walio pembeni yako wamesimama. Pengine ulikuwa umelala umesinzia kama nani? Kama Etikio. Na unapoona watu wamesimama unashangaa ni muda wa kufanya nini? Lakini nilitaka nisisitize kwa mambo haya. Ikiwa unataka utende kazi ya Bwana, kwa sababu Mungu anatumia aliyowaokoa, na siku ya leo una mpango wa kusema Bwana, na mimi nataka nishiriki kazi yako, na kabla haujabatizwa, lakini unataka na wewe utende kazi ya Bwana. Wakati tunapoimba stanza ya pili, ikiwa haujabatizwa na unapenda ujiunge na hao waliobatizwa ambao wamejitoa kwa kutenda kazi ya Bwana, utasogea hapa mbele. Tunapoimba stanza ya pili, utasogea hapa mbele, unasema Bwana, nibatize na mimi ili niwe miongoni ya watakaosikia wito wako na kutenda kazi yako. Stanza ya pili, kiongozi wa nyimbo atatuongoza. Tuanze kwa stanza ya kwanza. Yesu akuita, twende pamoja.
Yesu akuita, akuita wewe, uje leo,
Ni nani ambaye anakuwa wa kwanza na kusema Bwana, mimi ninatoa maisha yangu kwako, ili utakapokuwa tayari kunituma nitakuwa tayari kusikia wito. Karibu ndugu, karibu sana.
kwani kusita akuita wewe, ujajanga
Karibu sana, karibu sana ndugu zangu, karibu sana, karibu sana dada, karibu sana kaka.
Musikie, musikie,
Yesu akuita.
Yesu akuita, ujitoe moyo sasa.
Twende ya pili, twende.
Waliochoka na wapumzike, uje leo, uje leo, wenye mizigo, huzuni, wapate pumziko.
Pengine katika maisha yako ulikuwa umechoka, na leo ni muda wako wa kupumzika, na pumziko yako ni katika mikono ya Bwana. Wenye huzuni, wenye mizigo, muda huu ndio muda wa kutolea Bwana ili aweze kukutumia kwa namna anavyotaka. Sikia sauti ya Bwana.
Musikie, musikie,
Yesu akuita.
Yesu akuita, ujitoe moyo sasa.
Ili uweze kusikia sauti yake. Karibu sana, sikia sauti ya Bwana. Karibu sana.
Musikie.
Yesu akuita, Yesu akuita.
Yesu akuita, ujitoe moyo sasa.
Tunarudi katika stanza hii ya tatu, anakungoja. Tuende tena pamoja.
Anakungoja uliye yote, uje leo, uje leo, uliyekosa usijifishe, weshwe uvikwe ngao.
Musikie, uje leo, amka upesi, njoo musikie.
Musikie.
Karibu sana, karibu sana dada, karibu sana dada, kwa kusikia sauti ya Bwana. Karibu sana, kwa sababu Bwana ameguswa vizuri na kusikia sauti yake.
Yesu akuita, ujitoe moyo sasa.
Tunapongoja stanza ya nne, nataka niweke maneno haya. Piano inapopiga kwa upole na unaposikia sauti ya Bwana inaponongoneza kwa moyo wako. Pengine leo Mungu alitaka uhudhurie ibada hii katika malengo ya kukuondosha katika hali yako ambapo ulikuwa umeanguka. Leo Bwana anataka akutumikishe kwa ajili ya mambo matakatifu. Usichezee muda huu, usichezee muda huu. Na tunapoendelea kuimba ni sababu yako, sababu Roho Mtakatifu anakuona na anaendelea kuzungumza na roho yako. Naona unasita, lakini moyo unakwambia niende nisiende. Chukua maamuzi ili uweze kuheshimisha Bwana siku ya leo. Chukua maamuzi ili uweze kumheshimisha Mungu na shetani apate haya. Twende kwa stanza ya nne.
Yesu asili ya kawia, waje leo, waje leo, watafurahi waaminio, amka upesi njoo.
Yesu anakusihi wewe unayekawia. Yesu anakusihi ukuje leo. Yesu anakusihi sogea hapa. Watafurahi, watakaoamini watafurahi. Karibu sana kaka, karibu sana kwa kutoa maisha yako kwa Bwana. Karibu sana, Mungu akubariki. Karibu sana, Mungu akubariki.
Sikie,
Karibu sana, Mungu akubariki.
Yesu akuita, ujitoe moyo sasa.
Msikie, msikie, twende pamoja.
Musikie, musikie.
Yesu akuita.
Yesu akuita, ujitoe moyo sasa.
Karibu sana, karibu sana, sogea mbele, usisikie haya, sogea mbele. Tunaenda kwa jambo lingine tunapoingilia kipindi cha maombi, na ninajua hakuna nguvu, hakuna raha ambayo wakati Bwana anapotumikisha nguvu zake vizuri, wakati anaona wana wake waliokuwa wamezama katika bonde wanainuka na kumheshimisha. Hapa watoto hawa ambao wamejitolea kwa Bwana, tunapoimba stanza mbili ya kumtegemea Mwokozi, kwa sababu wamemtegemea Bwana, wamejitoa. Pengine na wewe kwa maneno haya ya wimbo wa kumtegemea Mwokozi, ya kuonesha raha ya kumtegemea Mwokozi, utakuwa ukisogea hapa mbele, na kiongozi wa station hii atakuwa akijiandaa kwa ajili ya kuwaweka wakfu mikononi ya Bwana. Wakati watoto wa Mungu wanapojitoa, hapo shetani ametetemeka, anakosa afanye nini ili awazuie wasipite mbele. Lakini kwa sababu mmeongozwa na nguvu za Roho, Bwana awabariki kwa kujitolea kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Pamoja.
Kumtegemea Mwokozi tangu kabisa, kuwa neno lake ndiyo raha Moyoni.
Unaposogea hapa mbele, ukiona na wewe unataka uwe miongoni ya hawa watu, utakuwa ukisogea hapa mbele.
Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani.
Yesu,
Yesu, Yesu
Karibu sana dada, karibu sana, Mungu akubariki.
Nimemwona thabiti.
Karibu sana dada.
Yesu,
Karibu sana dada zangu, karibu sana, karibu sana.
Thamani, ahadi zake kweli.
Nafurahi kwa sababu
Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa rafiki, uwe nami dawamu.
Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Ahadi zake,
Ahadi zake kweli.
Ahadi zake. Karibu, karibu sana.
Ahadi zake
Yesu, Yesu, twende pamoja. Yesu, Yesu,
Yesu,
Karibu sana dada zangu.
Namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Ahadi zake,
Ahadi zake kweli.
Ahadi zake,
Ahadi zake kweli.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Hebu tunapoenda kuomba tutafumba macho kwa ombi, na ikiwa tukiomba pale uliko wewe, Roho wa Mungu anong'oneze na roho yako. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliyoko mbinguni, kwa kila muda na majira na dalili ya kila kitu unachokiojua unakikontrol. Nasema Baba, ubarikiwe kwa mchana wa leo, kwa hii mioyo 23 iliyoko mbele yako inapotangaza ushuhuda na kukubali mwito kuungana na umati wa watakatifu wako. Nasema Baba, ubarikiwe kwa sababu umejinyakulia ushindi leo.
Amina.
Hawa watu wangeliangamia, lakini kwa sababu una mpango wa kunusuru walio wako, umewanusuru leo.
Amen.
Una mpango wa kuwavuna walio wako, Haya ni malimbuko yaliyovunwa kwa ajili ya uzima wa milele.
Amen.
Baba yetu wa mbinguni, napoomba kwa ajili ya kundi hili lililoko hapa, pia ninaomba kwa kundi kubwa linalosimama imara kwenye mikutano. Ninaomba sote tuoshwe na damu yako.
Amina.
Sote tukamilishwe na kukamilishwa kuwa taifa lako. Ubaki Mungu pamoja nasi na Mungu wetu. Mchana wa leo Baba, asante kwa neno ambalo limetolewa. Wengi wamezama kwa usingizi wa kiroho. Ninaomba Baba, ungaliko muda bado, utuamshe. Utuamshe kabla hatujazama katika kudondoka kama yule aliyeanguka, hata akiwa nadhani yuko kanisani. Lakini Mungu, ninaomba kwa uwezo wa jina lako Kristo, ukemee shetani katika usingizi wa kiroho. Hawa watu wako Baba uliowaita kwa jina lako wamekuja ni mbele yako, sio mbele ya mkutano. Ninaomba Mungu wa mbinguni, kupitia upendo wako Kristo uliyejitoa na kunusuru taifa lako, ukubali hawa watu. Umejidai kwamba wewe ndiye mwombezi wetu, uombee hawa watu. Unapowaombea uzima wa milele, na sisi tuliotangulia mbeleni, kwa neema yako ya ajabu tupewe mwelekeo mpya wa imani. Mungu wetu wa mbinguni, hawa watu 23 ukubali kwa juma hili wazaliwe mara tatu.
Amen.
Ili kwamba mwisho wa juma hili tuenee zaidi ya 60 watakaokupa maisha yao.
Amen.
Baba yetu, una taifa lako linajaa huko, uliite kwa mwito wako, kwa sababu watoaji wa neno ni vyombo tu, na uvitumie, ututumie sote, ili tuje kwako na tuwalete wengi waje kwako na wapate kuokolewa pamoja nasi. Haya maneno hayatoshi, lakini uwezo wako ukamilishe yote. Unapobariki na kuvunja kamba za Ibilisi zilizowafunga wengine kiasi kwamba wamekata hatua, lakini bado wamebaki kwa aibu, wamebaki kwa kusita na kujuta. Unapowafungua mwisho wa juma, waweke hadharani imani yao.
Amina.
Na hii nakuomba ukamilishe mpango huu kwa uzima wetu sote katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen. Basi Bwana aweze kuwa pamoja nanyi. Mungu aendelee kuwazukia upendo wake, na Bwana awe pamoja na kila mmoja na kuwabariki kwa jina la Yesu.
Amen.